Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Sana Mheshimiwa Nicholas George Ngassa, atafuatiwa na Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi. Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi pia ya kuchangia miswada mitatu: mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023, mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa mwaka 2023 na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, mchango wangu utajikita katika perspective mbili. Utakuwa na upande mmoja wa perspective ya kihistoria kwa maana historical perspective, na upande wa pili nitauchambua kidogo sana kwenye perspective ya kisheria kwa maana ya legal perspective. Mheshimiwa Spika, taifa letu la Tanzania lilipata uhuru mwaka 1961. Baada ya kupata uhuru kulikuwa na mabadiliko mbalimbali ya kikatiba, kisheria na kiutawala kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka imara mifumo yetu ya kuendesha nchi baada ya kutoka kwenye mikono ya wakoloni. Tulikwenda na mabadiliko mbalimbali ya kikatiba mpaka tukaja tukapata katiba ya kudumu ambayo ni ya mwaka 1977 ambayo imefanywa tu mabadiliko mbalimbali ambayo tunadumu nayo mpaka leo. Baada ya kupata katiba, Mheshimiwa Spika, kulianza kuwa na mabadiliko mbalimbali katika uendeshaji wa nchi. Kuna mawimbi makubwa mawili ambayo tulipitia kama taifa. Tukianza na wimbi la kwanza la mwaka 1984 ambapo ilitulazimu kuingiza mkataba wa haki za binadamu kwenye katiba yetu. Yalikuwa ni mabadiliko makubwa ambayo yalibadilisha sana kwa kiwango kikubwa mfumo wa uendeshaji wa nchi, na ndio msingi wa hizi haki leo ambazo tunasema na kuziimba kwamba kuna haki ya kupiga kura, kuna haki ya kufanya hiki, kuna haki ya kufanya kile. Maana yake baada ya ile Bill of Rights ya mwaka 1984 ndipo msingi wa uendeshaji wa katiba wa nchi yetu ukawa umewekwa na tukaanza kwenda katika mlolongo wa kufuata hizo haki za binadamu. Na mabadiliko haya, Mheshimiwa Spika, ndiyo yaliyoenda yakasababisha tukapata sheria ambayo leo tunaenda kuifanyia mabadiliko, sheria mama ya uchaguzi ya mwaka 1985. Miaka takriban 40, umri wa mtu mzima, na actually ndio umri wangu mimi. Leo tunakwenda kupata sheria mpya ambayo ina mabadiliko makubwa chini ya uongozi wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya mabadiliko hayo, Mheshimiwa Spika, tulikwenda tukakutana na wimbi jingine mwanzoni wa miaka ya 90 ambapo ikaundwa tume ya Nyalali, Nyalali Commission 1991. Ikaja na mapendekezo na ikaja na kitu kinaitwa the 40 Oppressive Laws, sheria mbaya 40. Hili ni wimbi la pili ambalo lilikuwa ni kubwa, lilikuja kufanya mabadiliko makubwa katika nchi yetu, ambapo Mheshimiwa Rais wa kipindi kile Alhaji Mwinyi alipounda hii tume, ilipokuja na mapendekezo, ilisababisha tukazaa kitu kinachoitwa Political Parties Act ya mwaka 1992. Na ndio msingi sasa wa vyama vingi vya siasa vya leo tulionao kimuundo na kiuendeshaji. Leo takriban miaka 30 mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan anakwenda kutuletea hii sheria, tunaifanyia mabadiliko makubwa mengine. Tumepita mawimbi makubwa mawili. Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anakwenda kuandika historia ya wimbi kubwa jingine la tatu katika nchi yetu, ambapo leo tunapitisha sheria kubwa tatu zinazokwenda kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa nchi kiutawala, kisiasa na kidemokrasia. Tumpongeze sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi mkubwa aliofanya. Mheshimiwa Spika, sisi Tanzania ni moja kati ya nchi zinazoendelea. Ni nchi tunaitwa nchi za dunia ya tatu. Si virahisi sana kwa rais wa nchi ambaye naye atakuwa mgombea kupeleka bungeni sheria tatu zifanyiwe mabadiliko makubwa na mwakani nchi yake inaingia kwenye uchaguzi. Mheshimiwa Rais ametutendea haki wa Tanzania, Mwenyezi Mungu ambariki sana. Hii ni fahari kwa taifa letu la Tanzania, ni fahari kwa rais wetu, lakini pia ni fahari kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, nchi nyingi marais wao walioko madarakani wanapoelekea kwenye uchaguzi Hata tu akisemwa kidogo na vyombo vya habari inakuwa ni nongwa. Lakini mama yetu kaamua sheria kubwa tatu zije bungeni tuzifanyie mabadiliko, tena kwa mchakato wa wazi. Wadau wanaitwa mpaka na vyombo vya habari waje kwenye ukumbi wa Msekwa kwa ajili ya kutoa maoni yao. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hatua kubwa ambayo ameifanya. Mheshimiwa Spika, nimepitia miswada mitatu na mimi ningependa kidogo nichangie. Mswada wa kwanza nitachangia kwenye mapendekezo yangu kwenye mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, kwenye ibara ya 76 kipengele cha B. Mheshimiwa Rais, ibara hii imetoa utaratibu kwa msimamizi wa kuteua wale wasimamizi wasaidizi, lakini nimeona ibara imeeleza, lakini imesema kwamba atatoa, imeweka kama discretion kwake yule msimamizi. Sasa ningeshauri kwamba ile maelezo yaseme kwamba atateua kwa vigezo vitakavyowekwa, alafu waziri kwenye kanuni ndio uweke sasa vigezo kwamba kama kuna msimamizi mkuu basi atakuwa ni mwanaume, msimamizi msaidizi atakuwa ni mwanamke, ili tuendelee kulingalia swala la usawa wa kijinsia. Lakini pia tuweke vigezo vya kitaaluma na vigezo kulingana na maeneo ambayo watu watakuwa wanatoka na kupatiwa, lakini tuweke vigezo ambavyo vinashikika na kutekelezeka. Huwezi ukahitaji uwe na wasimamizi wa uchaguzi. Kwa mfano uende kwenye kata yangu ya Mwamashimba Igunga, au uende kule Mwambakima Ipumbuli au Iborogero, uchague useme unahitaji msimamizi msaidizi awe na kigezo cha digrii ya kwanza, utaishia kupata mtu mmoja ama wawili. Tuweke vigezo ambavyo vinatekelezeka kama ambavyo vipo katika katiba yetu ya sasa. Ibara ya 50, Mheshimiwa Spika, sehemu ya 7, ningependa kuchangia. Kuna swala imeweka swala la wagombea kuwasilisha fomu za uteuzi. Sasa hii utaratibu uliotajwa katika ibara unasema kwamba atakaposhindwa mgombea kuwasilisha zile fomu, basi atawasilisha kiongozi mwingine wa chama kwa niaba yake. Naomba Mheshimiwa Waziri, kwenye utengenezaji wa kanuni mseme ni kiongozi wa level gani, kama ni wa kitaifa au wa kimkoa au wa kiwilaya. Lakini sasa kwa kuwa kuna chaguzi ya kitaifa kwa maana ya rais, ya ubunge kwa ngazi ya wilaya na diwani kwa ngazi ya kata, ni vyema mwakilishi akatoka kwenye ngazi husika ya uchaguzi unapofanyika, kama ni diwani kata, mbunge wilaya au jimbo, na taifa kwa upande wa urais. Sehemu nyingine ambayo Mheshimiwa Spika ningependa kutoa mapendekezo jioni hii ni ibara ya 30 ambayo imeweka utaratibu wa rufaa na zile dhamana. Kwa sasa sheria hizi tunapopitisha, tunapojadili na kupitisha, tunatanua wigo wa demokrasia, lakini ibara hii inaminya tena wigo wa haki. Maana yake nini? Tunataka twende, tunapotanua wigo wa demokrasia inabidi tutanue na wigo wa haki. Tunaposema wanasheria wanasema access to justice. Sasa demokrasia inaongezeka, lakini unapoweka kwamba ile mtu lazima aweke dhamana ili kukata rufaa, na dhamana yenyewe hapo ikishawekwa tu kwenye thamani ya fedha, maana yake unapunguza haki ya watu tena kushiriki, kwa sababu fomu ya tume ya uchaguzi mtu anapewa bure mgombea, lakini iwe vipi kwenye kufuata rufaa lazima aweke dhamana kwa maana ya bondi. Kwa hiyo naomba hili Mheshimiwa Waziri na serikali tuliangalie, kwa kuwa tumeamua kupanua wigo wa demokrasia, basi tupanue na wigo wa upatikanaji wa haki. Mheshimiwa Spika, sheria ya vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa pia niipongeze serikali kwa hatua kubwa ambayo imeifanya mpaka kufikia hatua hii, mswada umekuja, lakini pia niipongeze kamati chini ya Daktari Mhagama Monsinyori kwa kazi nzuri ambayo wamefanya, wamechambua vizuri sana. Ukipitia sheria hii kwa haraka, kuna maeneo kama matatu ambayo tutaenda kuyapata. Kwanza, jambo la kwanza, sheria itaenda kujenga uwazi katika vyama vya siasa. Kutakuwa na uwazi katika matumizi ya fedha za umma, lakini pia kutakuwa kuna uwazi katika uendeshaji na utaratibu uliowekwa katika usimamizi wa vyama. Lakini sheria pia itajenga uwajibikaji. Viongozi wa vyama vya siasa watawajibika kwa wanachama wao, lakini watawajibika pia kwenye sheria za nchi ambazo zitakuwa zimeweka mwongozo na utaratibu na kanuni zitakazotengenezwa. Lakini jambo kubwa la tatu, sasa sheria hii inaenda kuhakikisha vyama vya siasa vinakuwa vina mfumo unaoeleweka kitaifa, na sio kuwa vyama vile vya briefcase au vyama vya watu wachache. Unakuta mtu kasajili chama cha siasa kwa malengo ya kutafuta fedha kwa wahisani au wafadhili, lakini hana ofisi nchini, hana muhuri, na kinakuwa ni chama cha uchaguzi. Baada ya uchaguzi kimekwisha. Kwa hiyo tunataka sasa hivi tutaweka mfumo kwa maana institutionalization, vyama vitafuata utaratibu wa nchi na vitakwenda katika utaratibu ambao unaweza kuangaliwa. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Nashukuru, niunga mkono hoja na naunga taarifa ya kamati. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Waheshimiwa Wabunge, kabla hatujaendelea na michango, Wako wageni ambao tunao jioni hii humu bungeni, wageni 52 wa Mheshimiwa Najma Murtaza Giga ambaye ni mbunge wa viti maalum na mwenyekiti wa bunge, na pamoja na Mheshimiwa Ali Juma Mohamed mbunge wa Shauri Moyo. Hawa ni walimu wakuu ama wakuu wa shule za wazazi za Chama cha Mapinduzi kutoka nchi nzima. Waheshimiwa wageni wa waheshimiwa wabunge hawa. Waheshimiwa wabunge hawa ni walimu wanatoka kwenye hizo shule, lakini pia wameongozana na maafisa kutoka makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Karibuni sana bungeni. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi, atafuatiwa na Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo. Mheshimiwa Ing'ondo Ramadhan Abeid ajiandae.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.